Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, mtu mwenye umbea wake mjini, mtu ambaye anakuambia friji lake aligandishi, kikija kitu anakipokea afu anakitoa kama kilivyo. Juma Lokole bana ameweza kuposti hapa video, by the way ni video ambayo ikimuonyesha Paula akiwa na dada yake. Huyu ni binti fulani anaitwa Patty, Aika, kitu kama vile jina lake ambalo anatumia Instagram, lakini pia ni mtoto wa Majani, P-Funk Majani. Kuna kipindi cha nyuma aliwahi kupostiwa na Diamond Platnumz akasema kwamba yeye ni Peace ya Mondi, Peace ya Mondi, mambo yakazuka kwa ni mengi sana, lakini kumbe alikuwa anaomba booster aweze kubustiwa na Diamond Platnumz, kupostiwa kwenye page yake Instagram aweze kupata followers, kwa sababu Diamond ana nguvu sana. Kwa akikuposti mara moja unapata followers wa kutosha. Kwa hiyo Juma Lokole amekuja kuchukua video ya akiwa Paula pamoja na dada yake, alafu akuja kuandika ukiangalia hapa hii picha imepostiwa, hii video imepostiwa na Paula, inasema kwamba uzuri wetu ni wa kulisi kutoka kwa baba. Yaani uzuri wao, ukiangalia uzuri wao ni wa kulisi kutoka kwa baba, maanake P-Funk Majani, na sio kwa mama zao. Maanake sasa inaonekana nyamu wakubali wazazi wenu wa kike, unamkubali mzee. Of course P-Funk Majani yuko vizuri sana. Hebu tuangalie hizo video ambayo imepostiwa na Juma Lokole, alafu tuone Juma Lokole kuja kusema nini baada ya kuposti hiyo video. Kama unataka kuangalia video hapa Juma Lokole akaja kusema kwamba mashallah, kwa kweli nyinyi ni wazuri sana. Mashallah, kwa kweli nyinyi ni wazuri sana. Kama alivyosema Paula kwamba uzuri wetu ni wa kurithi kutoka kwa baba P-Funk Majani, Paul Peter mwenyewe. Wote unaona hapo wanapendeza kabisa, japokuwa mmoja Paula ndo hivyo kwa mzee ni kama vile hana nafasi kivile, kwa sababu mzee akwambia mimi nishamwachia mamake, ndo afanye maamuzi, kama ni kumlea mlee mamake, sababu nishaongea sana, nishachoka. Wakaja sema kwamba huyo mwingine huwa ana sura mbili tofauti, yaani huyo mwingine huwa ana sura mbili tofauti, tofauti na huyo mdogo wake ambaye ni Paula, Yesu lake inajulikana, lakini huyo huwa anabadilika mara kwa mara. Unasema kwamba na videvu vyenu vilivyochongoka na sura zimewaenda upande, mnajifanya ni wazuri wakati hamna uzuri wowote. Wenye chuki na husida. Alafu huyu ni dada, huyu ni mwanamke kabisa. Nasema kwamba na sura zenu hizo ambazo zimewachongoka na hawala hamna uzuri wowote. Kwa hiyo naonea hivyo watoto mbona ni warembo sana jamani. Paula ni mzuri, dadake pia ni mzuri. Alafu na kipindi cha nyuma pia kuna dada mmoja aliweza kupostiwa akasema kwamba pia naye ni mtoto wa P-Funk, naye alikuwa ni mrembo fulani hivi mkali sana. Kwa hiyo unaona kabisa P-Funk amebarikiwa kuwa na watoto fulani hivi wakali na wazuri mno. Wanasema kwamba hapo mbele naona makomo tu, sijui nywele zimesosoka au hawana kabisa, maana makomo yamewasogea juu, sio yamewapanda juu. Sasa kwamba vikomo sasa jamani, vitoto vya P-Funk bana vyote vinafanania, vina vikomwe kama nini. Wanasema kwamba jamani, Pati ni mzuri kuliko Paula, Pati ni mzuri kuliko Paula. Wanasema kwamba wazuri wamefanana wenyewe hadi raha. Kwa hiyo anaitwa Pati, huyo anaitwa Paula, babu anaitwa P. Kwa hiyo ukiangalia huenda hata yule mwingine atakuwa anaitwa jina lake lenyewe linaanzia na P. Kwa hiyo ni P-Funk Peter, anaitwa P-Funk, anaitwa Paul Peter. Watoto wake mmoja anaitwa Paula, mwingine anaitwa Pati, wengine pia watakuwa na mapi. Inaonekana anaipenda sana herufi ya P mzee Paul Peter au P-Funk Majani. Unasema kwamba ni wazuri sana alafu wamefanana, ila sasa huyu mwenzake hana skendo kama zako, yaani ungekaa kwa kutulia kabisa wewe kama dada yako. Anaambiwa Paula kwamba ni wazuri na wamefanana, lakini huyu mwenzako hana tabia na skendo kama za kwako, kwa sababu yeye katulia, nawe inabidi ufanye hivyo hivyo, utulie kama dada yako. Anasema kwamba jamani, kama vile mapacha. Nasema ese ni wazuri nyie. Anasema kwamba Rayvanny alifeli wapi kuchukua kwa huyu mkubwa, kuchukua huyu mkubwa na akamchukua Paula ambaye ana skendo ya ovyo ovyo, kwani yeye hakumuona kama ni mzuri kuliko huyo Paula? Anasema kwamba Majani alijua kwamba Majani alijua sana kuna nili pazuri. Unasema kwamba oh, na mimi natamani kuzaa na Majani nipate mtoto mzuri kama hawa, maana inaonekana mwamba ana mbegu nzuri sana. Unasema kwamba sema Paula mbaya hatari, anazidiwa na kazidiwa na ndugu zake wote, yani kwa uzuri haingii hata robo kwa ndugu zake.
Unasema kwamba mdomo ushapata pause jamani, sio? Unasema kwamba habari njema, tumeshusha mzigo kwa matangazo. Unasema kwamba na ngoma ya King wazi, mambo ni moto sana. Unasema jamani, hivyo videvu vyenu virefu sijawahi kuona mabinti na videvu virefu hivyo kama Krish. Eti kama Krish wa Kihindi. Unasema kama mmenoga lakini mko poa sana, mmependeza wote. Mmependezana hadi sio vizuri. Unasema kwamba Paula ana bonge la chogo, mmeliona lakini. Unasema kwamba haituhusu, unasema kwamba haituhusu hata kama mmerisi uzuri kwa babu yenu, sisi yanatuhusu nini? Ni kivyenu vyenu. Unasema kama mapacha vile, yani nimefanana hadi raha. Naona baba yenu akiwatazama au akiangalia video hizi huwa anafurahia mwenyewe kwa kupata warembo wazuri. Unasema kwamba lakini sasa Paula, mbona mwenzako ana tabia kama zako, hana skendo kama zako? Sawa wamefanana na ni wazuri, lakini sasa tabia yako inakuharibia dada. Washauri wa Instagram nakwambia sawa ni wazuri, lakini sasa tabia zako zinakuharibia CV, tabia zako zinakuja kuharibia kila kitu kabisa, unakuja kuonekana ni mtu wa ajabu ajabu, mwenye tabia za ovyo, ambazo sio nzuri, hazifai kabisa kwenye jamii. Lakini hana tabia mbaya kivi. Anasema kwenye Snapchat wako moto. Huyo Paula si ndo yule aliyekuja Sabasaba na mamake au kuna mwingine jamani? Nimejikuta tu nacheka maana alikuwa na sura ya ovyo sana. Kwenye Snapchat mpo vizuri sana. Yaani mna sura nzuri, sio poa. Huyo Paula ambaye anaonekana hapo ndio yule aliyekuja Sabasaba, maana alikuja na mamake, sura ilikuwa imebadilika, utafikiri sio yeye. Wanasema kwamba hamna kitu hapo, snap tu hizo jamani zinabeba, hakuna wa kumfikia demu wangu. Demu wangu ni mzuri sana, anajiita Rich Breeze underscore TZ. Anasema kwamba hakuna kitu hapo, hakuna kumfikia demu wake. Of course lazima msifie mali yako kwa sababu yule ndio umemwona ni bora kuliko wengine, that's why upo naye. Lazima msifie kwamba ni bora kuliko hawa kina Paula pamoja na dada yake. Huyu anasema kwamba kweli ila nyinyi ni wazuri jamani, na baba yenu kikweli alijua kuwanyosha. Jamani, sasa kama huyo dada yake sasa hivi hana hit tena, yani kazidiwa kila kitu na Paula, yani ni mkubwa lakini hana ustaa wowote. Paula anamkalisha kwa kila kitu, kwamba hana hit tena. Huyo anasema kwamba ni wazuri kwa Snapchat lakini live hata uzuri huo hawana kabisa, ni aibu kabisa kiukweli, hawana uzuri wowote. Mimi nasema hawana tena. Unasema kama Paula niliyemuona Sabasaba, nikajiangalia na mimi nikasema Mungu kanipendelea sana, ila sio wa hivyo wa Sabasaba alikuwa ni mbaya sana, hata mimi hata robo tu haingii, nilimzidi mbali sana. Unasema kwamba huyo dada yake sasa hivi yupo nje ya nchi kimasomo, lakini huyo mwenzake yupo nje ya nchi ya kimasomo, lakini pia Instagram haonekani, lakini huyo mwenzake kila siku Instagram. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani, dupisha kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.